Umeshai kusinzia ukimwaza mtu, Nelly?
Nimesinzia.
Eh?
Ah, nimesinzia.
Umeshai kumwaza mtu mpaka unapata usingizi unasinzia?
Yani hiyo mara ya mwisho imenitokea ilikuwa ni juzi hivi, lakini
Kumbe ni majuzi juzi tu.
ni majuzi juzi. And of course this is Love Clinic, show yetu ndio kwanza kumekucha. Ni saa 4 na dakika 15, we are heading mpaka saa 6. Show ni ya leo and kama unavyojua jana bana tumekuwa na press. Madam akasema leo anakuja kutoa ukakasi.
Yeah.
And of course maneno yasiwe mengi. Madam.
Asante sana, asante sana Dr. Nelly. And it feels good, like I said, it feels very good to be here.
Yay.
Na ukakasi ambaye naenda kuutoa bwana.
Yeah.
Unajua Nelly, mimi nimekuwa niko kwenye sintofahamu hizi wiki mbili zilizopita.
Okay. Yeah.
Things have been going on in my mind. Vitu vingi sana. Nikisema vitu vingi, nimekuwa nikipata mixed emotions. Nimekuwa sijui nilie, nisilie, nikasirike, ninune, nicheke, nifurahi, ninyamaze tu au nifanye nini. I have been having this going on kwenye kichwa changu, lakini nafurahi leo hii kwenye studio tunaye Mchungaji Richard Kahanja, na mimi binafsi nilikuwa nataka nipate somo leo, nipate elimu kidogo.
Yeah.
Nimesema kwamba ni sijui, niko na mixed emotions, lakini baada ya show hii nadhani nitakuwa najua nini natakiwa kufanya.
Yeah, kweli kweli.
Okay? Yeah.
Na umefanya la maana sana kuja na mchungaji, atatuelezea pale ambapo tunaenda sawa, pale ambapo hatuendi sawa, hivyo.
Kuna mengi.
Yeah.
Yeah, kuna mengi ya kujifunza na mimi nina maswali mengi sana ya kumuuliza.
Ndio.
Nadhani baba tuko tayari, si ndio?
Nipo tayari.
All right, all right. Okay, sasa baba bwana, mimi nataka nikuulize swali. Mimi nadhani tumeona whatever that has happened, kitu ambacho kimetokea hizi wiki mbili zilizopita. Nikisema hivyo namaanisha kwenye siku yangu ya kuzaliwa kuna tafrija kubwa sana nilifanya, na katika tafrija hiyo kulikuwa kuna mambo yametokea. Nadhani umeyaona nikiwa nakuuliza hivyo, ya, si umeyaona, umeyaona au naweza nikakwambia umeyaona, uliyaona, umeyaona baba?
Nakusikiliza, nakusikiliza. Nakusikiliza. Mimi nilikuwa nje ya nchi, nimerudi Jumatano.
Mi nadhani ingekuwa vema.
Ingekuwa vema ni ya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye, unajua kwenye siku yangu bwana ya kuzaliwa,
Ndio.
pale kwenye ule usiku, ile tafrija kubwa ambayo niliandaa, nilikuwa nimealika wageni mbalimbali akiwemo mamangu mzazi, lakini walikuwepo wa marafiki zangu, kuwepo ndugu zangu, lakini hakuacha kuwepo mpenzi wangu.
Yeah.
Na wakati tuko katikati ya tafrija hiyo, kwa namna moja au nyingine, au kwa bahati mbaya au nzuri, mamangu alichukua mic, tulimkaribisha na kuna maneno aliongea pale. Mimi binafsi aliongea vitu ambavyo vilikuwa vinamkwaza yeye kama mzazi. Wengi wetu tumeyaona, tumeyasikia pia, lakini kwa kuwa wewe baba ulikuwa haupo, kama ulivyoniambia ulikuwa uko nje ya nchi, nitakwambia kidogo tu alichokuwa amekiongelea. Alizungumzia kwanza swala zima la mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanapoamua kuishi ndani ya nyumba bila ndoa au bila kwenda kujitambulisha kwa wazazi. Lakini aliongea kwa jazba sana, na aliongea pale mbele ya kadamnasi, na ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Wewe unalionaje hili baba? Mimi nataka wewe unishauri, yani wewe, I mean wewe unielezee. Wewe kwako wewe unalionaje hili swala? Was it appropriate for her to do that? Ilikuwa ni sahihi ama ilikuwa vipi? That's what I want to know.
Kuna pande mbili. Moja, kama muhusika kama binti au kijana anaishi na mtu bila kufuata utaratibu, lakini na sisi pia hatuwezi kuzungumza nje ya utaratibu. Kama mtu hakufuata utaratibu, tunatakiwa sisi tuzungumze ndani ya utaratibu. Tukizungumza nje ya utaratibu, wote tutakuwa tumekosea. Sisi watu wa Biblia katika Galatia sura ya 6 kule anasema, ndugu akigafirika, nyinyi mlio wa roho mrejezeni mtu huyo kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Wewe ambaye hujakosea unapaswa kumrejesha mtu kwa upole na kwa busara mtu ambaye amekosea.
Ndio.
Okay.
Mimi nimekosea na wewe ukikosea, hatumalizi ubaya kwa ubaya.
Yeah.
Hekima ni kumaliza jambo baya bila kuzalisha jambo lingine baya.
Na hapa baba, unapoongelea mtu aliyekosea na mtu aliyekosewa, katika situation yangu kama hii ambayo nimekuelezea, nani ambaye kakosewa na nani ambaye kakosea hapa? Kwa wewe unavyo.
Hata kama binti amekosea, lakini kuna mazingira ambayo ya kuzungumza pia.
Ndio.
Wanadamu tumepewa maarifa, tumepewa akili. Katika mambo manne ambayo Mungu amewekeza kwa mwanadamu, jambo la pili ni akili.
Mm.
Yeah.
Mm.
Jambo la kwanza roho, jambo la pili akili.
Mm.
Kwa hiyo tumepewa maarifa, tumepewa akili, tunajua kuzungumza mambo yetu wapi.
Mm.
Mimi hapa siwezi kuzungumzia mambo ya kuanzisha viwanda.
Yeah.
Ndio.
Hapa tupo tunazungumza mambo ya mapenzi na mahusiano.
Ndio. Ndio.
Wewe tuna breki, tuna hekima, tuna maarifa, tunazungumza mambo yetu wapi.
Kwa hiyo lazima ujue wapi pa kuzungumza kitu gani.
Unakuwa na nia njema sawa, lakini wakati mwingine nia njema inaharibiwa na njia ya kufikia nia njema.
Right. Mm.
Kosa kubwa mara nyingi watu wanakuwa na nia njema sana. Naweza nikakwambia jambo kwa nia njema sana, lakini njia niliyofuata kufikia nia njema ile njia ndiyo mbovu, imeharibu.
Ndio.
Unaweza ukapata hesabu vizuri, lakini mwalimu atakuuliza umefanya njia gani?
Okay.
Yeah.
Mm.
Hesabu umepata, lakini njia, nionyeshe njia ambayo imekufanya upate hesabu hii.
Sure.
Mm.
Yule mama anaweza kuwa na nia njema, lakini tatizo ni njia ya kufikia nia njema.
Ndio.
Inaweza ikaharibu nia njema yote. Kwa sababu mazingira yale yalikuwa mazingira ya kukumbuka siku ya kuzaliwa mtu, sio mazingira ya kumwambia mtu juu ya habari za uchumba tena na nani uko wapi.
Okay. Mm.
Tunayo nafasi,
Yeah.
Ndio.
Yeah.
tuna nafasi ya kuzungumza na vijana wetu na watoto wetu.
Kweli kabisa.
Tukiwa tuko nyumbani tumetulia, hata kama ya.
Tuko nyumbani, hata kama sio nyumbani, kuwapa nafasi tukiwa wenyewe.
Kweli.
Kwanza huwezi kuzungumza jambo bila kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa muhusika.
Ndio.
Pengine ungepata maelezo ya kutosha kutoka kwako. Ninyi vijana duniani ni wageni.
Ndio.
Mambo ya mapenzi ni kitu kigeni kwenu.
Ndio. Ndio.
Kigeni chochote kinawasumbua wanadamu.
Mm.
Maana huyu mtoto mchanga ukawa na mapenzi. Mapenzi yanaingia katika umri fulani ni kitu kigeni.
Yeah.
Yeah.
Kukosea watu wageni duniani ni muhimu, ni sehemu yao ya maisha.
Ndio.
Yeah, sure.
Hata ukija pale nyumbani kwangu, washroom au restroom mpaka nikuonyeshe.
Yeah.
Right.
Wewe ni mgeni.
Yeah.
Yeah.
Ukianza ovyo kufungua milango utafungua chumbani kwangu.
Na afu itakuwa haijakaa sawa.
Yeah.
Katika hali ya mihemuko ya aina nne ile kwenye maisha, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani.
Mm. Mm. Mm.
Wewe duniani bado mgeni. Mimi na miaka 60 kwa mfano, wewe una miaka 40, wewe bado mgeni.
Ndio. Bado.
Ndio, ndio.
Unahitaji kuelekezwa kwenye safari ya maisha.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mapenzi ni jambo geni kwenye maisha ya vijana.
Ndio.
Hawakuanza mapenzi wakiwa na miaka 3 au 4.
Yeah.
Mm.
Chochote kigeni kina masumbufu kwenye maisha. Sisi tulio wenyeji wenye uzoefu tuwaelekeze vizuri hao wageni.
Ndio. Ndio inabidi sasa mtuelekeze, mtuweke kwenye njia ambayo inastahili.
Yeah.
Njia sahihi. Jambo linawezekana alikuwa na nia njema sana, lakini wapi anatumia kusema.
Mm. Na pia kuna namna jinsi ya mtu lazima anatakiwa kujua kuna namna ya kumwambia mtu.
Katika mazingira yapi? Umeitwa kwa lengo gani?
Ndio.
Tunakwenda kwenye lengo lililotuita tu.
Ndio.
Hapa siwezi kuzungumza kukaanga samaki, hapa tunazungumza habari ya
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
mahaba, habari ya mapenzi.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Ndio.
Ukiingiza jambo lingine unaharibu kitu, unaharibu
Unaharibu.
Kwa hiyo hapa kosa ambalo tunaenda kuliona baba ni kwamba njia iliyotumika sio sahihi.
jambo.
Lengo lilikuwa ni zuri,
Yeah.
Lengo jema sana.
lakini njia ambayo imetumika sio sahihi na eneo ambalo limetumika pia sio sahihi.
Sio sahihi. Sio mahali pake.
Halikuwa mahali pake.
Tuna faragha. Unajua mwanadamu anaweza kukosea kweli, lakini unazungumza naye vipi?
Mm. Right. Right.
Ujue mwanadamu ana siri. Hata kama unajua mimi ni mlevi, unataka kukosana na mlevi, piga kelele barabarani, wewe mlevi, mtagombana.
Ndio.
Hata kama amelewa, atakuuliza nani amelewa.
Yeah.
Anaonekana anayumba, lakini atakuuliza nani amelewa.
Yeah, kweli.
Kwa nini sana?
True. Na wanakuwaga wabishi haswa.
Hata kama anapepesuka, lakini ukisema wewe mlevi kwa nguvu, atakuuliza nani amelewa,
Nani mlevi, yeah.
Mm.
umeninunulia.
Yeah.
Ndio.
Lakini ukimuita pembeni, ukimwambia bwana, leo umeongeza mzigo, atakwambia poa poa poa, rafiki yangu poa.
Mm.
Basi nyamaza.
Yeah.
Umetunza faragha yake, umetunza siri yake.
Mm. Yeah.
Sisi tunasema umbea ni kusema jambo la ukweli lakini hujaruhusiwa. Ndio tafsiri ya umbea.
Mm. Mm.
Udaku ni kutunga maneno, utapta ni kutunga maneno, lakini umbea ni kusema jambo la ukweli. Ananja mfupi, lakini sijakuruhusu useme mimi mfupi mpaka nikuruhusu.
Kweli.
Ni kweli mimi mfupi, lakini nani amekwambia uniambie mfupi?
Cha msingi uruhusiwe tu.
Hujaruhusiwa.
Ukipewa green light fanya unachoweza
Fanya,
Kwa
kufanya, pita,
yeah.
hiyo ndio
lakini kama iko red light bwana, inabidi utulie.
tulia kwanza na
Swali la kizushi baba, wewe umebahatika kuwa na mtoto wa kike?
mimi ninaye mtoto wa kike.
Unaye mtoto wa kike ameshai kukukwaza kwa namna moja au nyingine?
Ninaye. Mimi kwanza watoto wangu wa kike kwa sababu ni wageni duniani huwa nawaita kuwauliza una mtu? Tatizo letu wakati mwingine hatuwafundishi safari ya maisha ya mahusiano.
Kweli, na hiyo kweli, hilo nalo neno.
Una mtu? Kijana binti tayari ameingia kwenye mabadiliko.
Mm.
Yeye ni ua.
Ndio.
Dunia inamtaka kama ua.
True.
Hajui mume wake atampata wapi. Kwenye msiba nyie mnalia, mtu anapata demu hapo hapo. Msiba wenu haumuhusu yeye, unajua.
Kwa hiyo kabla ya yote lazima unamuita kwanza.
Kwa hiyo unamuita, unamuandaa kwenye safari ya maisha. Kama hukupata nafasi ya kumwandaa kwenye safari ya mahusiano, akiingia mahusiano yoyote usimlaumu.
Right. Right. Mhm.
Hujamuandaa. Hakuna elimu wakati mwingine tunaopewa kwenye nyumba za ibada, nyumbani, kwamba umebadilika sasa, unahitaji kuwa namna hii.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wanaishi wanachukua na mahusiano kama nyau. Nyau haendi shule ya mahusiano, au mbuzi haendi shule ya mahusiano.
Right. Yeah.
Unahitaji kuwapa maarifa kama wazazi. Unamuuliza hata binti yako, umeingia kwenye barehe, una mtu anakufuatilia?
Yeah.
Mm.
Nakupa mbinu za kuna vipimo 10 vya uchumba mwanangu. Kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemuko ya aina 4.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
Hivyo vipimo 10 hivyo na vitu vingine ndo ninavyotaka kuvijua hivyo baba.
uje hapa tuzungumze. Kwa hiyo kama sijakuandaa, umejitafutia mwenyewe mtu wako, umejitafuta kama rubani anayetafuta kutua kiwanja cha ndege, umetua kwenye kokoto.
Mm. Mm.
Sasa mimi lazima nikupe maarifa sasa.
Mm.
Pamoja umetua hapa.
Jinsi gani unavyotakiwa inakuwaje?
Sasa kuanzia hapa tuzungumze, umeingiaje huku?
Yes.
Ndio.
Eh.
Uliye naye unamuonaje?
Ndio.
Mm. Je, anakufaa?
Unajua kwao au unajua kwao?
Eh.
Umempenda au unamfahamu? Maana kuna kupenda kwanza kabla ya kufahamu.
Mm.
Ndio, ndio.
Eh.
Shida ya kizazi cha leo, anampenda mtu kabla hajamfahamu.
Eh. Kabla hajamfahamu au kwa sababu kamzoea au kwa sababu anamuona sana.
Yeah, kweli.
Eh.
Ukaribu wakati mwingine unatengeneza mahusiano yale ukaribu.
Oh, yes, ndo una lead kwenye true.
Na dunia ya leo vijana wametoka nyumbani. Lazima tujue dunia imebadilika.
True.
Zamani tuko nao, leo wametoka nyumbani.
True. Yeah.
Tangu form 1 hawapo nyumbani, sio watoto wetu, sio wa nyumbani tena hao.
Kweli.
Yes.
Yeah.
Chuo kikuu wanakutana mwanambuzi na kondoo, wanatembea pamoja.
Mm. Mm.
Anguko au mahusiano ni karibu mno. Kwa hiyo ni lazima tuwape maarifa mapema, tuwaulize, tuwaambie safari yao ya maisha pia ya mahusiano. Akiharibu kwenye mahusiano, hata kama profesa, mahusiano yameharibika, profesa wake hauna maana.
Tunawaandaa kwa kesho yao. Mm. True.
Yeah, unajua kweli kuhusu hili swala la wazazi kuwa wanaongea na watoto wao kuhusu swala la mahusiano. Sio wazazi wote wanaofanya hivyo.
Yeah, sio wengi ambao wanafanya hivyo.
Sio wazazi wote wanaofanya hivyo. Wengine wanakuacha tu.
Wanakuwa hawajui kinachoendelea, na ndio maana hata wakija kusikia maybe wengine wanakuwa shocked, wengine wana panic, wengine
Yeah. Yeah.
Yes.
wanaona kama vile mwanangu kwa nini anatakiwa kufanya hivi, hataki kufanya hivi, au kuna maisha fulani maybe au expectation fulani mzazi anakuwa anayo kwa mtoto wake, which akiona kama haifikii inakuwa kama shida.
Yeah.
Hilo wewe unaliwekaje baba? Kwa sababu labda kuna expectation, yani kuna wewe hapo unataka binti yako, kuna namna fulani unataka binti yako awe,
Awe.
Yeah.
Ndio.
lakini unavyomuona kwamba hawi, wewe inaweza ikakuletea shida au inaweza
Mmeshakaa mkazungumza, kwa sababu wakati mwingine hata mtu anaweza akasema nataka kusomea kuwa daktari
Yeah.
Ndio.
lakini wewe mzazi unapenda mwanao awe daktari, lakini kijana anatamani awe mwanamuziki, ujue,
Yeah.
Ndio.
Mm.
asome habari ya muziki hata chuo kikuu.
Ndio.
Sasa tunamsikiliza anayesoma mara nyingi huyu kwamba
Kweli kweli.
Right.
hata muziki unaweza kumfanya mtu aishi.
Aishi na akawa tajiri tu.
Sio kila mwanadamu anakuwa daktari, sio kila mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Maana wote tungekuwa daktari basi ingekuwa shida kubwa, nani angetibiwa?
Of course.
Wote madaktari, angemtibu nani mwezi?
Kweli kabisa, kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni wakati mwingine uruhusu mazungumzo.
Of course. Mm.
Mazungumzo matamu ni kama sega la asali kwenye mifupa. Umruhusu mtoto wako aseme na wewe umsikilize wazo lake la maisha ni lipi.
Mm.
Yeah.
Na wakati mwingine ndoto zinakufa kufuatana na umri. Ndoto za mtu zinakufa kufuatana na umri. Umri unavyokwenda ndoto zile nyingine zinaweza kufa zenyewe, wala usipate tabu naye.
Mm.
Yeah,
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine haturuhusu hayo mazungumzo, ila ni sisi tunapandikiza mawazo yetu bila kuruhusu
kweli kabisa.
Mm.
mazungumzo ya muhusika na maoni na maono na ndoto na mafunuo ya muhusika yule.
Yaani nyinyi mnachokuwa mnakitaka ndo hicho hicho. Yaani kama hakijawa basi yani inakuwa vita.
Sasa huyu hawi mwanadamu, tunamfanya kama robot huyu.
Hiyo ya, na hiyo sio sawa.
Hawi mtu,
Hawi mtu
Na hiyo sio sawa.
anakuwa kama robot huyu.
tena wewe.
Lakini pia wazazi wengi wanakuwa wanahisi kama wana mamlaka makubwa sana juu ya watoto wao, kwamba kile ambacho wanakuwa wanakitaka basi ndo wanataka kiwe hivyo hivyo.
Hata kama serikali na mamlaka, lakini inasikiliza wananchi wake.
Mm.
Serikali yenye jeshi na mizinga na baruti
Mm.
Mm.
kuliko mzazi huna hata bunduki. Lazima turuhusiane, tuzungumze.
Mm.
Mamlaka kweli yapo.
Ndio.
Na mamlaka yale sio kana kwamba unamwamulia mtoto au kijana kila jambo.
Mm.
Yeah.
Mamlaka yale ni kijana akutii, akuheshimu. Ndio mamlaka ambayo makubwa sana unaruhusiwa kuwa naye, anakuheshimu, anakutii.
Mm. Mm.
Lakini sio umwamulie safari yake ya maisha kila jambo.
Mm. Mhm.
Haiwezekani, inakuwa ngumu. Huyu atakuwa sio mwanadamu. Maana mwana hajui, kijana hajui mawazo ya babaye.
na baba hajui mawazo ya kijana wake, na binti hajui mawazo ya mamaye, na mama hajui mawazo ya binti yake.
True.
Na safari yetu ya maisha Mungu ameiandaa kila mtu kwa safari yake ya maisha. Hatuwezi kufanana, ndio maana mtoto wa mwalimu anafeli. Tulitamani mtoto wa mwalimu apate division apate 1, lakini anafeli.
Afaulu. Yeah.
Kila mtu ana wazo lake na safari yake ya maisha. Ndio maana mtoto wa polisi utamkuta ameiba, yuko kituo cha polisi.
Kweli kabisa.
Mtoto wa mchungaji ameharibikiwa, maana hazaliwi mchungaji.
Ndio.
Ndio.
Au mtoto wa shehe hazaliwi shehe.
Kweli.
Anazaliwa kama mwanadamu na safari yake ya maisha.
Yeah, kweli. True.
Sisi tunachofanya kwa ajili ya uzoefu kama wazazi, tunaweka maarifa ya uzoefu kwa safari ya maisha. Akisema jambo lake tunamsikiliza, tunamsaidia katika jambo lake ili aenende katika njia iliyo sahihi ya maisha. Lakini hatumwamulii kila jambo la maisha, inakuwa ngumu sana. Na kama hatujakaa nao vijana kuzungumza nao, hatuna nafasi ya kuwakemea wakiharibikiwa.
Na kwa sababu hii inaweza ikalidi ikampelekea hata huyu kijana wako akaenda kufanya maamuzi ambayo hata hayatarajii kuyafanya just because hujampa chance ya kuweza kufata kile anachokitaka yeye.
Kumsikiliza. Wakati mwingine anaamua anachokitaka, lakini lazima wewe utoe ushauri ambao atauelewa wa kuvunja kile anachokitaka, upandikize cha kwako.
Sasa kuna wakati inakuwa ngumu sana kwa wazazi.
Okay.
Yaani kuna wakati kunakuwa kama kuna mvutano, yani baina ya mzazi na mtoto, nini mzazi anakitaka na nini mtoto anakitaka. Kile ambacho mtoto anakitaka mzazi hakitaki. Unaona, kile ambacho mzazi anakitaka mtoto anakuwa ndo hakitaki. Kwa hiyo sasa kunakuwa kuna mvutano in such a way kwamba yani mwisho wa siku kunakuwa kuna mkorogano baina yenu nyie wawili. Sasa hapa wanasemaga mzazi akosei. Mimi nimeshasikia hiyo sana, nimeshaambiwa hiyo sana kwamba mzazi akosei. Je, mtoto unakuwa unaonekana kwamba umekosa heshima pale unapokuwa unataka kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe ama?
Kama ni jambo sio baya, unajua kuna vitu ambavyo ni vibaya kwenye maisha, lakini kuna vitu ambavyo mimi naweza kuamua mzazi kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Nikivutana na kijana wangu kama anataka jambo lake kwenye maisha na mimi silitaki, na yeye anataka mimi nione kama aone kama ninavyoona mimi, mimi nataka aone kama ninavyoona mimi.
Yeah.
Nikifika mahali ikiwa tunavutana sana, namwachia, namuombea baraka kama jambo sio baya, kama jambo sio dhambi, halileti shida, kama hakuna madhara yoyote.
Na kama halileti madhara yoyote. Na kama halileti madhara yoyote, ninavyokuambia kwamba halileti madhara yoyote, kama unaona kabisa kwamba mbona hakuna chochote kibaya ambacho kinatokea.
Ndio.
Yeah.
Yaani instead kuna vitu tu mbona naviona vinaenda sawa.
Ndio.
Lakini wewe tu unakuwa kuna kitu chako kile ambacho wewe hukipendi, basi ndio kinakuwa kinaleta shida. Sasa hiyo kidogo mimi naona imekaa kama vile kuonea. Mimi hapa najiongelea mimi baba. Yaani mimi najiongelea mimi kwa sababu hapa inaone, yani hapa ni kama kumekuwa kuna kama kamvutano baina yangu mimi na mama yangu mzazi.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Yes.
Mjadala
Ni mzito pia.
ni mzito.
Ni mzito pia.
E bana, huyo ni Pastor Richard Hananga amekuja kumsaidia Wema ushauri. Umeona Wema ametupa story yake na tumeisikiliza. Of course, let's go for a short break and then tukirudi tunaendelea tulipoishia.
Sawa sawa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.